Na sasa sijui utaharakisha ama utatumia staili gani ndio huyo Eric apatikane kwa haraka. Kama ni kunyongwa anyongwe, kama ni kuchinjwa.
Ah, huyo tutachinja tu, huyo ni kitu rahisi. Ah, Eric naye tukishamshika hivi tutapeleka pale kwa gate, tunachinjia pale pale. Hiyo damu ikishamwagwa pale, sisi tunaingia ndani mara tatu, ndani ndani, tunachukua hizo documents tunaondoka.
Mara ngapi? Alafu tunapita sawa sawa.
Hiyo walinimwagia hiyo maji ya holy water. Maji inachoma Sara, hiyo maji inachoma, nakwambia mtu.
Imagine. Kuja hivi, kuja hivi. Unaona pale, unaona pale.
Nimeona.
Huyo ni.
What's up guys, this is Raf and welcome again to the Raf Show. So shukran sana kwa kila mmoja mwenye ametusupport kwa prayers. Hatutachoka kuambia hilo. So it's been around 3 days hamjaniona. Mambo ili happen na I think Chisaka aliwaelezea, but we thank God nimerudi na I'm okay now. Sikuwa na feel vizuri but at least leo niko na ka energy ya kuongea. So hii maeneo tuko maeneo fulani ya hawa watu, hawa inaitwaje? Inaitwaje hawa wachawi eh?
Wachawi.
Jina lingine hawa mapepo, si ndio? Wenye hataki sisi kama normal human being tuendelee kuserve the only God mwenye tunajua. So guys, penye tuko tulielekezwa kwamba unajua Chisaka alishika, niliambiwa Chisaka alishika msichana mmoja ambaye alikuwa one of the wachawis na akatoroka. So tumeelekezwa mpaka hapa penye tuko, and this is, hata ukiangalia vizuri hapa ni kama mali watu wanalala eh? Unaona? Ni kama nyasi imelala.
Nyasi imelala.
So hii place hata ikae ni kama walikuwa hapa very soon. Ni very soon ama very what? Kizungu ni ngumu. Huh? Very?
Afterwards, sijui nyuma.
Hata sasa heri mimi. So hapa ndio base yao. Hata ukiangalia hizi matunda hizi nasikia zikuage mzuri. So tumeambiwa hapa ndio wanakam.
Kwani ilikuwa tu lazima utaje matunda hapa?
Sasa mbona unajishuku? Usijishuku bwana. So hapa ndio tulikuwa tukame.
Haikuwa necessary.
Hii ndio territory yao, tumeambiwa tukama hapa hivi tuwasubiri, lakini obvious sisi hatuwezi kaa hapa tukiwasubiri. We have to bila kabla sijawaambia, wacha Chisaka waongeleshe kwanza ndo niwaelezee. Nisiongee tu kama typewriter.
Hatutakawia sana guys, because you know why we are here. We want to do something so that pia sisi tunataka kujua ni nini inaendelea.
Yeah, kwa sababu nasikia kuna mwenye aligeuza kama mimi, akapelekwa kwa nyumba yangu.
So we just want to know their plans and what they are planning and who is that mwenye alijifanya Raf fake. By the way, if you see Raf there, don't think ye ni Raf, maybe ni Raf ule fake mwenye ule msichana mwenye tulishika by the way.
Lakini msinipige mawe, labda inaweza kuwa mimi real.
So mimi hata mimi lakini mimi hata sasa hivi sikuamini kama ni wewe ama si wewe.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ni wewe.
Ni mimi.
Sawa. So
So guys, hapa penye tuko hatuna, tuko na holy water, si ndio?
yeah, iko kwa bag, kwa bag.
Iko kwa bag eh? Msidhani hatuna. Alafu kwa ile nyumba nilita pastor na washirika, tukafanya mambo pale ikakuwa sawa, na we thank God that hakuna kitu mingine imehappen hapo. Nimepewa powerful holy water na tukaitakasa, inaitwa kutakasa ile nyumba ikakuwa sawa. So sitaki na waste time, kitu tunataka kufanya hapa guys, this is a recording sound eh? Kitu ina record sound. Tunataka tuache kitu hapa,
Itabidi umeficha hapa kwa nasi hapa hivi.
tunataka kuificha mahali eh? Tuende sehemu tujifiche, tuangalie chenye inatendeka hapa, unaona, then ndo tuwavamie ikiwezekana, unaona. So hatujui plan yao na hatujui mbona akajigeuza akakuwa mimi ndapelekwa kwa nyumba yangu. So ndo tunataka tujue. Chisaka, si utaficha hii, ni ufiche place haitaonekana, simu yangu isiende.
Hapa iko sawa.
Weka sound ya itaangalia vizuri.
Weka hapa, weka hapa. Weka hapa. Ona. Simamisha hivi ndio sionekane ni kama kuna something. Kwa sawa hivyo.
Sawa, ionekana sawa.
Fresh. Kuja hivi. Ah, mbona? Nataka tuende kama tunaenda juu ya mti.
Juu ya mti ndio mzuri.
Juu ya mti.
Mi nimekuuliza habari ya siku mingi. Kwani
Sara, lakini unapenda maswali mengi ya nini?
nakuuliza hivi, nimekuwa mkali?
Ah.
Mbona ulichelewa kuleta ripoti vile ulitumwa?
Acha kuniuliza maswali mingi tafadhali. Mimi nimeenda huko, mbona hukuja kunisaidia? Karibu niuliwe.
Na nani?
He, wewe unajua huko waliniita, walikuwa wananimwagia maji ya holy. Nimechomeka, nimechomeka, nimechomeka. Mimi peke yangu.
Hakukuwa na mtu mwingine?
Hakukuwa na mtu wa kunisaidia hata mmoja. Karibu nikufe, mpaka nikaamua kujibadilisha.
Na hizo documents ziko wapi?
Sijazipata. Wewe uone nilienda mpaka nikajibadilisha kwara.
Mbona ulichelewa kuleta ripoti venye ulitumwa?
We Sara, lakini shida yako kwa nini? Mbona unaniuliza maswali mingi na mimi nimeenda peke yako, hukuja kunisaidia. Mimi kidogo niuliwe. Nimechomwa.
Umechomwa na?
Holy water, wale watu. Nakwambia Sara, nimeumia.
Unamaanisha walileta waombaji kwa nyumba?
Wacha hata before kabla ni huko kwa nyumba walete waombaji. Mimi ilibidi before ninastahili nipate documents za zile shamba zenye nilitumwa na yule zenye nilitumwa na Sultana, Bi Sultana. Najua nilibidi nijibadilishe niende kwa nyumba yake nikuwe kama Rafu.
Na nikuulize, juu unasema nyumba ililetwa waombaji, hawakurealize ni wewe?
Nilijigeuza hawakuweza kurealize. Sasa walileta waombaji after nimetoka.
Baadaye ulizipata?
Baadaye. Hapana, hiyo nyumba nimezunguka, nikazunguka. Nimetafuta nyumba mzima hadi mtoto wa Rafu mwenyewe hayuko. Hata sijampata. Na Rafu mwenyewe aliniacha kwa hiyo nyumba. After venye alienda, mimi nimezunguka, nimetafuta nyumba mzima, nimepekua kila kona. Nakwambia Sara, sijapata hizo documents. Sasa sijui kwenye ziko kwa sasa.
Ni hizo tu zimekosa peke yake ama kuna kitu ingine?
Ni hizo tu nimetafuta, sijapata. Sijapata.
Sasa nikuulize, tutatumia mbinu gani? Tunaweza tumia mbinu gani ndio hizi documents zipatikane?
Mimi sahii hii dira umeileta ya nini wewe Sara?
Na kwanza hii dira ni
Dira ya Bi Sultana iko hapa ya nini?
hii inasaidia nikiangalia hivi ndani inanipatia direction.
Oh.
Unaona kama unataka kwenda kukaribia mtu kama Bi Sultana ama Mtume Aziz ama uko kwao.
Yeah.
Unaona pale?
Hey, naona pale pale pale.
Songa hivi, kuja hivi. Unaona hapa? Unaweza guess unaona nini?
Hey, naona pale ni kwa Mtume Aziz na geti yao.
Songa kidogo, songa kidogo. Unajua sifai pia kukuonyesha vizuri, maana nguvu mingi zinatoka hapa ndani.
Geti yao ni
Na ndio sababu nimeruhusiwa kubebana naye kila mahali ninasonga niifanyie kazi.
hey. Oh.
Pale umeona nini?
Pale ninaona after kuna wachungaji, naona vitu wamemwaga hapo, sijui samawati hivi.
Sawa sawa, hiyo ndio kazi yake.
Kuna laini tatu wameweka hapo, sasa sijui.
Usizidi kuona zaidi maana hufai. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa hii kazi yake ni venye nimekuambia. Inapeana pia directions. Ukiangalia vizuri utaona hii ni njia fulani na hii ni njia fulani, hapa ni kwa fulani na hapa ni kwa fulani.
Kwa fulani ninaona.
Na hata mambo ni mingi tu, isipokuwa mimi mwenye nimekuja nayo ndio ninajua mambo yake.
Hiyo ndo maana umebeba na nini? Nilikuwa nashangaa hii yote umebeba ya nini?
Hiyo ndio kazi yake.
Ulipewa na Bi Sultana mwenyewe mwenyewe?
Ndio.
Oh, haina shida.
Na akaniambia nikifika mahali penye sielewi ama sijui, nabeba hivi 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 hivi, alafu nafanya Umeona kitu?
Nimewaona.
Sasa.
Sasa niliambiwa hiyo documents kabla niipate. Unajua sahii ningeweza kurudi kwa nyumba ya Raf, lakini sahii unajua waliamua kuleta waombaji wote, waumini walijaza hiyo nyumba. Sahii wamemwaga kila mahali, wamemwaga holy water. Na hiyo holy water, hey, nakwambia iko very very powerful. Hiyo holy water, hey, hiyo ni powerful. Hiyo ukifika hapo, hakuna mtu anakaribia hapo. Hata kabla ufikie wewe mwenyewe hivi, unachomeka. Hadi nguo nilikuwa nazo zote. Uone venye sahii nakaa nimebadilisha nguo zenye nilikuwa nazo.
Na hizo ulitoa wapi?
Hizi niliokota kwa kamba yenyewe tu. Hey, huko sahii wameweka, huwezi ingia.
Yaani ulifika huko ukajifanya ukasahau na documents, maana umechomwa, ukabidi utafute mavazi ingine uvae.
Ndio nimechomwa. Hey, ilibidi nitafute mavazi ingine bure, singekuwa na uwezo. Nilichomwa, nilichomwa.
Sasa sijui, unaona hizo documents ndio zipatikane, inabidi damu imwagwe.
Hey, sasa damu ya nani haswa?
Hii damu imetoka kwa watu wangapi wanaohusika na hiyo familia.
Oh, watatu. Wenyewe.
Mtu wa kwanza ni wa pili ni wa tatu ni baba.
Eric, Raf, mtoto wa Raf kabisa.
That was it.
Sasa tutachukua nani? Nani ndo?
Mimi kulingana na venye ninaona ni Eric ako karibu sana
Kabisa na yeye tuko karibu na yeye, unajua Bi Sultana ako naye anaweza mpata anytime.
hapa, anaweza patikana, na akishachinjwa hii damu yake inafaa tuende tuinyunyize kwa,
Yo, ile gate tunaona hapo kuna
unaiona vizuri, sijui tusimame hivi hapa.
kabla ndo tunaiona pale.
Hiyo damu tukishaimwaga tuimwage tuseme tunaweza pata nafasi ya gate kufunguka na tuingie wapi
Kufunguka kwenye hizo documents ziko, tutoroke nazo kabisa.
na tufanye nini? Sijui kama unanipata.
Nimekupata vizuri.
Hebu rudia venye nimesema ndio documents zipatikane.
Da, tunastahili tutoe damu ya mmoja kwa wale watatu, Eric, Raf na mtoto wake.
Anzia hapo.
Na sasa hapa mwenye ako karibu ni nani? Eric. So tutapeleka Eric atolewe damu, tumwage pale kwa gate, pale kwa gate kwenye unaona pale pale, hapo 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 hapo.
Hapo hapo.
Tukishamwaga hapo, hiyo gate itafunguka, ndio tutapata nguvu zetu za kuingia hapo. Juu kwa sasa hatuwezi ingia hiyo gate kabisa, tunauliwa.
Na unajua ni nani ako nazo?
Nani ako na hizo documents?
Hebu guess.
Nani?
Hiyo gate hiyo ukiona hapo kunaweza kuwa kuna
Ni mama ya mtu mawasili.
ni mama mtu mwingine.
Ah, yeye ndiye ako na hizo documents.
Wewe
Venye amenizungusha hivyo,
nakwambia ni yeye. Na mimi nishakuibia siri, maana kazi yote ninafanya ni kibali ninapewa, lakini ni venye mtu maziwa hawezi onekana.
venye nimezunguka, nimepitia vitu mingi.
Na ukimchunguza humu ndani vizuri unaweza muona, isipokuwa kama hujajazwa hiyo roho huwezi fanya hiyo kazi.
Huwezi ingia. Lakini sahii kama tushajua way out venye tutaingia pale, ah, hii imekuwa kazi rahisi. Tumezunguka, mimi nimechomwa, nimechomwa, nimechomwa. Hiyo holy water, ah, sahii hawatatuweza tena, hawatatuweza.
Na nikurudishe nyuma kidogo, ukiingia kwa Raf hawakurealize ni wewe,
Hawakurealize ni mimi juu nilikuwa nimejigeuza, nilikuwa Raf mwenyewe.
kumaanisha sura, mavazi, tembea
Hiyo ndio ilikuwa sura, mavazi, kila kitu nilikuwa Raf. Tunajua sisi tuko na hiyo uwezo wa kujigeuza.
na
Sasa lazima ningejigeuza, nijibadilishe ndio niingie hapo. Na after kujigeuza niingie hapo, wakaniacha hapo. Raf alitoka, nani? Eric alitoka hapo akaniacha.
hakuachia nyumba.
Akaniachia nyumba. Nimezunguka kwa hiyo nyumba nimetafuta. Ndio maana hizo documents haziko hapo.
Nilijua Raf hawezi kubali kukaa na vitu kama hizo. Unajua mambo na vitu za shamba si mchezo walai.
Za shamba. Wanaficha, wanaficha.
Hata unaona kule ushago kwetu kuna kuanga either ni babu mwenye kuzaa baba ama shosho.
Ama shosho.
Na unaona venye tumekuja kwa the correct person ni shosho.
Ama ziko kwa lawyer.
Ambapo ni mama wa mtume
Wasizi ndako nayo.
ndio hiyo sasa.
Hey, better. Saa hii sasa utaenda umwambie Bi Sultana si kupata hizo documents, lakini tunajua kwenye ziko na venye tunaweza zipata.
Unajua hadi hapa tuko niko na hiyo uwezo, maana ninapata uwezo kutoka kwao, hata anakusikiza tu.
Ananisikiza.
Si nikakwambia kazi ya hii, unaona,
Nimeona
umeona, ndio hiyo sasa.
ananiona.
Nitafikisha information, lakini kile naelewa, maana ni yeye ako na mamlaka kupitia kwa Mtume Azizi, ripoti ishawafikia.
Acheni.
Na sasa sijui utaharakisha ama utatumia staili gani ndio huyo Eric apatikane kwa haraka. Kama ni kunyongwa anyongwe, kama ni kuchinjwa
Ah, huyo tutachinja tu, huyo ni kitu rahisi. Ah, Eric naye tukishamshika hivi tutapeleka pale kwa gate, tunachinjia pale pale. Hiyo damu ikishamwagwa pale, sisi tunaingia ndani mara tatu, ndani ndani, tunachukua hizo documents tunaondoka.
mara ngapi? Na alafu tunapita sawa sawa.
Hiyo tu, lakini kwa sahii mambo nimepitia Sara, hey, hata ningejua mapema, ningejua.
Ulikuwa unachomwa na moto aje?
Hey, walinimwagia hiyo maji ya holy water. Hey, maji inachoma Sara, hiyo maji inachoma, nakwambia mtu.
Unajua.
Hey, ngozi ni kama inatolewa ngozi, ngozi inatolewa, inatolewa, unaishiwa na nguvu. Hizi nguvu zetu zinaisha kabisa, huwezi wafanyia kitu.
Lakini unaona ukiwa na imani kama mimi imagine hakuna mahali nimewahi tumwa nikateseka, kwa sababu nashikilianga hiyo imani, naweka mtu mafizi huku, nachukua mwingine naweka huku, naweka mbele, naweka nyuma, mimi mwenyewe nasimama katikati.
Mimi walikuwa Mimi walinizingira watu watatu. Sasa singeweza, watu watatu kwa pamoja. Nguvu zikanipotea, nikaanguka chini, singeweza kusimama. Nguvu ikaisha kabisa kabisa.
Ungejikaza tu.
Nilijaribu kujikaza.
Kama ulikuwa na uwezo wa kujibadilisha na wakakuona wewe ni raha na wakakuachia nyumba, mbona ungekuwa na uwezo
Sasa
wa kuomba, hata ujiulize tu kwa maombi pia wewe uombe?
hiyo maombi ilikuwa imemalizwa na hiyo holy water. Hiyo holy water walimwaga.
Holy water kumaanisha iko very strong
Very very strong, nakwambia hiyo maji yenye walimwaga. Alafu waumini wakakuja hapo wote.
hapo kwa Rafa. Huyu Raf nani alimuonyesha Ukristo?
Hata sijajua ni nani. Huyo mtu alimwonyesha Ukristo huyo, nikimpata. Hey, nakwambia Sara.
Ama anaweza kuwa,
Sijajua ni nani. Nafanya utafiti kwa saa hii, nafanya utafiti.
maana ukitumwa kushughulikia hiyo maneno ulikuwa umejazwa the Holy Spirit,
Nilikuwa full, nilikuwa na nguvu.
hadi ukitestiwa si ulikuwa sawa.
Nakwambia Sara, nilikuwa sawa. Mara ya kwanza venye nilikuwa najaribu kwa nini kupigana na wao, hizo nguvu zangu zilikuwa strong. Strong, niliwapush, ndo maana wakakuja watatu kwa pamoja.
Wewe
Angekuwa wawili ama mmoja, ningewaua wote. Na unajua aim yetu lazima tuwamalize.
hiyo ndio mnayo hiyo.
Lazima wataisha.
Wacha tuanze na huyu Eric.
Huyu Eric, juu hizo documents ni za maana sana kwangu.
Tukishamalizana na Eric tutafute Raf. Unaona, mtoto si shida, mtoto si mtoto,
Raf naye kumpata ni rahisi. Si shida huyo, lakini venye nimekuwa kwa hii nyumba hakukua. Sijajua alikuwa amewekwa wapi huyo mtoto. Ningempata, sasa ningekuwa na yeye.
ama alipelekwa.
Sijajua alipelekwa kwa dadake.
Unaona hao washirika walikuja kwa nyumba, mapastors whatever, wanaweza kuwa walionyeshwa
Oh, yeah. Na wakaenda na yeye.
wakaambiwa, wakaenda na huyo mtoto na that's why walikuachia nyumba. Hata wakati uliingia wakajua washafanya hizi mazingira za Kikristo, maombi, kubomoa, kujenga, kutubu, na wakaacha nyumba.
Nyumba peke yangu. Sasa singefanya kitu. Ndio maana nyumba ilikuwa empty.
Wallahi sikudanganya, lakini Mtume Azizi hawezi tuacha tunafanya, maana tunafanya kazi chini na ile ninajua na nina uhakika, wacha tufanye maombi,
Ilikuwa empty. Haezi tuacha. Maji. Hii nguvu yetu
lazima itufikishe mahali, na ikianza kupungua kupungua, tunaenda tunajaza, ikipungua tunajaza.
lazima tutaenda mbali. Tunajaza. Tunajaza.
Sasa kazi tunakuachia ni hiyo tu. Eric tumtafute, tujue ako wapi.
Eric na kwa hiyo na kwa sure naenda kumpata.
Hiyo damu lazima tumwage, Na tupate venye tunataka.
Tunaingia hapo ndani. Juu hiyo
Maana hakuna venye tutafaulu mahali popote bila documents.
lazima hiyo tutafaulu. Hiyo bora tupate Eric.
Unaelewa?
Ah, tuko sawa, tuko sawa kabisa. Tuko sawa kabisa kabisa.
Sasa sijui utanisaidia, lakini uruhusiwi kubeba hii kitu.
Wewe utabeba mwenyewe?
Hii dira uruhusiwi kubeba.
Eh? Utabeba mwenyewe na venye inakaa.
Usiinue, usiinue. Usiinue.
Wanaona kila kitu inaendelea.
Naona mtu na sija kukasirika ni nini.
Sasa tutafanya,
Nitabeba tu venye nilibeba nikikuja.
lakini inatuonyesha kila kitu.
Unaona hii? Hufai kushika.
Stai.
Usishike hata kidogo.
Acha nisonge mbali kidogo.
Angalia mahali umekanyaga. Angalia mahali umekanyaga. Kuja, kuja nikuonyeshe kitu. Kuja hivi, kuja hivi. Unaona pale, unaona pale.
Nimeona.
Huyo ni yule, hiyo gate.
Hiyo
Umeiona vizuri?
nimeona hiyo geti yao.
Sasa
Na kuna njia ingine tunaweza ingia kwa hiyo bila kutumia hiyo geti?
hakuna njia, ni Eric apatika damu, tufanye nini?
Hakuna njia ingine moja. Hapatikani. Tutamchinja huyo, tutamchinja.
Tukimwaga pale, unaona pale? Na tukimwaga kwisha. Basi kwenye tutafaulu hizo documents,
Bora. Ah, hizo tunafaulu. Acha nikwambie, hivi tunafaulu.
mambo itaenda
Hii geti lazima tuingie.
Hii tena iko na mpaka. Songa, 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 songa hiyo usi.
Hii lazima tutaipata.
Unaona venye iko hivi? Kila mahali, kila space na kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake. Lakini ni nzuri, si ndio? Unaona imetuonyesha venye tunaweza tembea na kwenye wako.
Imetusaidia. Na kwenye wako venye wameficha hizo documents.
Unajua hata mwenye alinunua hakuwa anajua kuitumia, ndio sababu amenipea
Na iko na umuhimu mwingi sana.
kabisa.
Nimeona.
Ndio tufikie huyo mama huyo, huyo shosh,
Lakini huyo shosho si kitu.
kitu ngumu, si ndio?
Huyo si kitu ngumu. Tukiwa na hii dira hii, ishatuonyesha pali yako na yeye hana nguvu. Hata hiyo yeye ni mzee.
Hana, hana shosh hana.
Hana nguvu. Hizo
Kama wewe hivyo ulijazwa na wewe ni mdogo na umeshindwa kwa Rafael, na ni maji, unasema ni maji tu.
Ni hiyo holy water na mao
Je, damu ni mzito, damu ya Yesu Kristo.
sana. Sana.
Sisi bora tupate heri,
Tunamchinjia hapo hapo.
tumalizane na yeye hapo hapo.
Hapo hapo.
Nakwambia tukipata hizo documents,
Eish. Itakuwa mbaya sana. Tukipata hizo documents za shamba, itakuwa plan yetu imesucceed.
sijui walai. Sasa sijui tutaifanya hii kitu mpaka lini.
I'm very sure soon.
Huyu Eric anaweza patikana lini?
Ili kumpata ni rahisi.
Na ndio tumpate Eric, tunaweza tumia mbinu gani kwanza?
Unaona Bi Sultana, yeye anaweza mpata kwa urahisi sana. Bi Sultana yeye kumpata ni rahisi.
Ndio.
Yeye ako na njia mingi za kumshika.
Kwa hivyo inabidi nirudishe report back to Bi Sultana, nimwambie documents haukupata pale tulikuwa tuna expect haziko, lakini tumeambiwa kwenye ziko, isipokuwa kuzifikia ndio si rahisi.
Ukamwambia hazijapatikana lakini tunajua kwenye ziko. Haziko, tumetafuta. Ziko. Ndo shida. Sasa hiyo kuzifikia hizo lazima tutoe hiyo damu ya Eric.
Ya Eric. Iko sawa tu, sawa.
Tampata Eric naye si kitu ngumu.
Mimi nitapeleka report back to Bi Sultana, alafu nimwambie venye umenieleza. Shida yako ni moja, ukitumwa mahali hakikisha umeleta report haraka immediately.
Mweleze. Nilikuwa bado natafuta suluhisho. Nilikuwa natafuta suluhisho. Si kukataa kukuja kuleta ripoti. Ndo nilikuwa nimechelewa juu nilikuwa natafuta hizo documents.
Hukufika mapema, hiyo kuchelewa chelewa,
Sasa ningerudi aje bila hizo documents? Unajua vizuri Bi Sultana venye yuko. Wajua vizuri venye yuko.
wewe naona hii kuchelewa chelewa yako ndio imefanya hadi ulichelewa kufika kwa Raf, ndio ukapata Raf ashafanya maneno yake na waombaji wake.
Wewe unajua walinimalizia nguvu. Sikuwa na nguvu. Hiyo holy water iliniangusha chini. Wakabeba kila kitu, nguvu zangu wakaenda nazo. Hizo maombi wakanichoma. Sijakuwa na nguvu.
Wewe unakaa utatuacha njiani.
Siwezi waacha.
Wallahi utatuachia lawama.
Siwezi waacha. Niko na nyinyi mpaka mwisho.
Kama umemanage kufika pale, ati umewekewa the Holy Spirit tena
Holy water.
holy water,
Wewe Sara utaenda ujaribu. Unaona?
uko siruhusiwi.
Wewe ukifikia hapo utajionea. Unachomwa na hiyo maji. Hiyo maombi waliweka kwa hiyo nyumba. Huwezi karibia. Before hata ufike karibu, ushachomwa kila kitu. Kila kitu umechomwa. Nguo zangu za juu. Ungeniona na mavazi yangu yenye nilitoka nayo. Lakini sasa hii yako wapi? Yako wapi sasa hii niangalie? Ona tu vitu nimevaa. Niliiba za wenyewe. Niliiba, nikaiba, nikavaa hivi.
Alafu unasema uliiba tena.
Niliiba kwa kamba, sikuwa na suluhisho.
Sasa suluhisho ilikuwa ni uibe, uvae na utoke.
Nichukue nguo, nivae, nitoke.
Anyway,
Ndio maana imenisaidia nikafika hapa kuwaletea ripoti.
mi naona nitarudisha report kwa Bi Sultana, nimweleze jinsi kulivyo ama ulivyopata, alafu tuone way forward. Kama ni lazima ni damu ya Eric ipatikane ndio tupate hizo documents, lazima tuishughulikie.
Sawa.
Bill lazima ijaze.
Sasa wacha tufanye hiyo mambo yetu venye tutapata Eric.
Sawa.
Hivi Eric tutamwita jina yetu yake kila wakati.
Unajua tukisema Eric, utaona hapa, utaona Bi Sultana, utaona hapo mtu maskini, utaona hapo geti ya huyu. Unajua kazi ya hii pia iko na kazi mingi mingi sana, ni wenye hawajui.
Geti yao mingi sana, mingi sana. Tupita.
Ama tusiende kumwambia Bi Sultana.
Lakini lazima tumwambie.
Mi nilikuwa naona hivi, na unajua hii kitu ni ya maana sana,
Sana.
nikuje nayo, tukuje nayo, si ndio?
Hey, hiyo siku.
Hiyo siku, alafu tujaribu. Mi nikisema wewe unamaliza Eric, tujaribu, si ndio?
Eric. Eric.
Tena
Eric.
nimeona kivuli yake,
Eric. Yuko.
lakini ni kivuli si yenye.
Yuko mahali. Yuko mahali.
Sasa chenye tutafanya, acha tuachie hapo story, but nitapeleka information niambie Bi Sultana venye kulienda, venye kumepatikana, suluhisho ni nini, ndio documents zifanyike nini.
Zipatikane. Hizo documents ni za muhimu. Bi Sultana anazihitaji kwa haraka sana.
Sawa sawa.
Lakini